Rais William Ruto amesema kuwa ni sharti Wakenya waendelee kukaza mikanda na kuvumilia japo kwa muda iwapo nia ni kuimarisha uchumi wa taifa na kupata nafuu katika gharama ya maisha kwa jumla. Kwenye hotuba yake ya kwanza kuhusu mustakabali wa taifa, Rais amekiri kuwa japo hali ni mbaya, ni lazima taifa litoke kwenye lindi la ufukara lilimotumbukizwa kutokana na maamuzi mabaya ya awali kabla ya maisha kuimarika. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Kwenye siku yake ya 422 kama rais wa jamhuri na amiri jeshi mkuu nchini, Rais William Ruto alizungumzia wasiwasi wa Wakenya kuhusu hali ngumu ya uchumi na gharama ya maisha. Kwenye hotuba yake ya kwanza kuhusu mustakabali wa taifa, Ruto ambaye hakukwepa kuzungumzia jambo hili linalowapa mamilioni ya Wakenya tumbo joto, amesema kuwa tayari matokeo ya kuliokoa taifa kutoka kwenye lindi la ufukara yameanza kuonekana.
The journey of transforming Kenya for the benefit of present and future generations is fully underway. Its positive effect have also begun to bear fruit across many sectors of our national endeavor, from the grassroots all the way to this capital of Nairobi.
Amekariri tena kuwa taifa litasalia kwenye kiza kinene kiuchumi iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kubadilisha hali.
We had been living large and way beyond our means. The time has come, therefore, to retire the false comforts and illusionary benefits of wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption by which we dug ourselves deeper into the hole of avoidable debt. The new direction may not be easy, but it is ethical, responsible, prudent, and most importantly, necessary.
Kama ishara ya jinsi taifa linavyojinasua kutoka kwa mtego wa ufukara na madeni, Rais amesema kuwa Kenya italipa zaidi ya dola milioni 300 mwezi Disemba ili kuanza kupunguza deni la dola bilioni 2 la bondi ya euro, na pindi madeni kama hayo yatakapopunguzwa, basi mkanda utaanza kulegea.
We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating.
Kulingana na Rais, ruzuku ya uzalishaji katika sekta ya kilimo imeanza kugeuza hali.
Today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all.
Ibrahim Karanja, NTV.